Masanja Television. We do gospel.
Naitwa Alex Josek na mimi ni ripota mpya kabisa wa televisheni yako ipendayo ya Masanja Television. Mimi ni ripota ambaye nitakuwa na ripoti mambo yanayotokea katika nchi hii ya Marekani na kuyarusha katika TV yako ya Masanja Television. Na siku ya leo bwana, mambo ni fresh kabisa. Naanza kuripoti ripoti yangu ya kwanza kabisa nikiwa na mzee mwenyewe, the CEO, the founder, mtumishi wa Mungu, the pastor, mbeba maono, mzee mwenye majina 10,000 kidogo, sijui atatuelezeje.
Beba maono. Right.
Basi napenda kidogo tumsikie kidogo kwa nini yuko hapa, yuko katika jiji la Columbus, Ohio. Karibu sana mpendwa mtumishi.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mshukuru Mungu kwa ajili yako na kunipa nafasi ya kusikika live.
Amen, amen. I say umekuja hapa katika jiji la Columbus. Sisi umekuja Marekani safari hii, nadhani umetembea miji mingi kuliko safari zote ambazo umekuwa ukija hapa Marekani.
Right.
Mara nyingi ulikuwa unatembea miji michache, lakini safari hii ndugu yangu umekuja sehemu nyingi. Hivi unafanya tukio gani sasa hivi?
Actually namshukuru Mungu kwa sababu tuko na program moja inaitwa Imba Diaspora, kama ambavyo unaona t-shirt yangu imeandikwa. Na Imba Diaspora inachofanya ni kuibua vipaji vya vijana walioko Marekani waliotokea bara la Afrika. So nchi zote za Afrika kama unavyojua zina watu wako Marekani, lakini huwa hawakumbukwi sana kwenye mambo mengi sana. So Imba Diaspora imekuja ili kucreate hao vijana, kuwasogeza tena kanisani, na tukaona njia rahisi ya kufanya ni wao wanapenda kuimba. Unajua watu wengi wanapenda mambo ya nyimbo, sio? So tukawaza kuwe na kitu cha namna hii ili basi kuwasogeza hao watu kanisani, na so far tunamshukuru Mungu kama ambavyo umezungumza kwamba tumeenda kwenye states tofauti, more than like 7 states, and we still going to vingine kama 5 6 before tuende kwenye final, semi final and final.
Yes.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii nafasi, na tunaona matokeo makubwa kama ambavyo umekuja leo kwenye audition, umeona vijana wengi wanajitoa kutoka nchi tofauti tofauti na wanakuja kwenye haya mashindano makubwa.
Ndio mtazamaji, kwa kweli hili shindano ni la kimataifa. Leo nimeona sio vijana tu wa kule East Africa kama ambavyo tumezoea, ni vijana wengi wa kutoka nchi mbalimbali. Nimeona watu kutoka Liberia, nimeona watu kutoka Nigeria, nimeona watu kutoka Ghana, nimeona watu kutoka South Africa, nimeona watu mpaka wa Misri wameingia kwenye mashindano ya namna hii.
Right.
Kwa hiyo hii kitu inaonekana itakuwa ni kubwa mno na haijawahi kutokea kabisa kwa watu wa Kiafrika kufanya mashindano ya talent ya uimbaji kama hivi ambavyo tunaona mtumishi ambaye ndiye host mkubwa wa show.
Yeah. Right.
Sasa haya mashindano kwa kweli zawadi iliyoandaliwa kwa mshindi ni kubwa mno kiasi kwamba mpaka nikaanza nikaogopa, nikasema hivi zawadi ni kweli au si kweli? Hivi umeandaa zawadi gani ndugu yangu?
Ukweli ni kwamba tumejaribu kuandaa zawadi ambazo zitafit kwa watu tofauti kuliko kumrundikia tu mtu mmoja. Kwa hiyo kuna zaidi ya dola 20,000 ambazo kuna mtu atang'oka nazo, lakini pia kuna gari, usafiri mkali kabisa, brand new car, kule nyumbani tunaitaga tu four wheel drive, sijui kuwa mnahitaji kwa ajili yake.
Wow. Wow.
Lakini pia tunatoa seti za TV na mkataba wa kumrekodia mtu album ya audio na video kwenye watu professional. Kwa hiyo hatupo kwa ajili ya kubahatisha. That's why you can see like tunafanya vitu international wise. As you see our judges, one of our judges is from here in the US, the other girl she's from UK, and I'm from Tanzania too, so I'm international as you know, brother.
This is international. Yeah, international from Tanzania to USA.
So we really thank God bro kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunawasaidia vijana wa Kiafrika walioko Marekani, kwa sababu just being in America sio kwamba ndio kila kitu kimekaa sawa sawa.
This is
You need support kutoka kwa watu wengine ili kuboost huduma ambazo Mungu ameweka ndani yetu. So this platform imekuja kwa ajili ya hao watu. So yoyote ambaye anatuangalia sasa hizi natamani achukue hii nafasi kwenye very serious kwamba tuko kwenye hii program kuhakikisha tunasaidia vijana wengi zaidi kuonyesha vipawa vyao, na hivyo basi waweze kuishi wakifaidi vile vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao. Yeah.
Amen, amen. Mtumishi, kwa kweli ili shindano linanibariki sana, linanibariki sana. Sasa tuzungumzie kidogo swala la nusu finali itakuwa lini?
Nusu finali itakuwa tarehe 19 mwezi wa 5, itakuwa North Carolina.
Wapi? Itakuwa North Carolina, na pale watakaoshinda kutakuwa kuna final vile vile, na finali itakuwa
Yeah. Yes. Itakuwa tarehe 21 na 22 May, same state hapo North Carolina.
same state, North Carolina.
Right.
Kwa hiyo jiandae, na wanakuja watumishi wakubwa sana, wageni wa heshima sana watakuwepo kwenye hizo final na semi final.
Right.
So ndugu yangu ambao unaishi hapa Marekani, unajua kabisa kwamba wafuatilie ni Imba Diaspora ambao wako kwenye Instagram, wako Twitter, wako Facebook, ujue wanafanya audition mji gani ili kwamba usikose.
Yes. Right.
Mimi mwenyewe you know what, sasa nataka nifufue kipaji changu.
Yeah.
Nataka niushangaze ulimwengu sasa, maana nimekuwa kimya muda mrefu. Unajua mimi talent ya kuimba ninao mtumishi.
Yeah. Mimi najua, by the way, najua kabisa ukiingia wewe alafu Shemeji awe anapiga back vocal. Oh my God, hii hela inakuja ile Cincinnati ile.
Oh my. Tunakuwa washindi wa kwanza.
I know, alafu kwenye step pale madogo anakaa pale, wakina AJ anakaa pale anapiga step.
AJ na Joe wanakuwa wanapeleka step.
Mzee, tunachukua hiyo hela na najua ukiamua unaweza, kwa sababu umekuwepo kwenye huduma muda mrefu, maisha yako yote of course umekuwa humo.
Niko pale na niko na waimbaji mbalimbali.
Yeah. Alafu isitoshe pia familia yako imekuwa hivyo, madogo wako home kule wanatutengenezea matrack nini, kwa hiyo najua ile anointing still iko humo.
Iko hapa.
Yes. Yes. Yeah.
Amen, amen. Aise, ubarikiwe sana.
Thank you, nakushukuru sana.
Sasa tuambie kuhusu nani, Masanja TV. Hongera sana kwa huduma na unavyojitoa na vipindi vingi, pekenyo la habari.
Okay. Right.
I say, hii kitu kwa kweli Mungu akuzidishie. Maono yako makubwa ni nini kuhusiana na Masanja Television?
Actually tunachosema tunajaribu ku create platform ambayo mostly vitu ambavyo tunavifanya back home ni kwa sababu ya kuhakikisha tunawasaidia watu wengine pia kuonyesha talent zao kama ambavyo Imba Diaspora inafanya hapa. Kwa hiyo unaona kwenye industry ya habari au utangazaji ni industry ambayo mimi nimesomea by professional, lakini najua wako watu wengi wana vipawa lakini hawana platform ya kuonyesha vipawa vyao. Kwa hiyo Masanja TV is a place that mtu anaweza akashow talent yake kupitia Masanja TV. Kwa hiyo mimi nilishawaambia vijana, nikamwambia kwenye Masanja TV nobody ask you like umesoma hadi wapi, sijui una cheti cha nini, una masters ya nini. No, as long as unahisi una gift ya Mungu ameweka kipawa ndani yako cha kutangaza, cha kuedit, cha kufanya graphic design, kwa ajili ya chochote ambacho unajua unaweza ukaparticipate kwenye platform ya television na ukapata chance from there, just kama Masanja TV.
Yeah.
Alafu from there kuna mtu mwingine kutoka Clouds TV, kutoka TBC, kutoka sijui Azam, kutoka wapi, wakikuona unaweza watakuchukua na we'll be proud of that.
Atakuona.
Kwa hiyo that's a platform ambayo tunahitaji vijana waendelee kujitangaza, kutangaza vipawa vyao pale walipo. Ndio maana unaona vipindi vingi tumewakabidhi tu vijana. Mtu akija pale akituambia mwanangu mimi na idea ya hivi, naambia chukua kamera nenda karekodi. We got a camera in the house. So just take camera, nenda mtaani, karekodi hicho kitu tunachokileta tukipeke hewani. Wadau wataona, watakupa chance now, we'll be proud of that. Yeah.
Wow, mpendo, unaona hiyo?
Yeah.
Hizo ndio mambo za Masanja Television.
Right.
Hii ni television namba 1 ya gospel nchini Tanzania na duniani nzima.
I'm telling you, na duniani.
We do gospel.
Yeah. That's it.
This is Masanja Television. Asante sana, nilikuwa nahojiana na CEO.
We do gospel. Yeah.
Namshukuru Mungu kwa kupata privilege ya kuhojiana na CEO ndani ya nchi ya wapi, ndugu yangu?
Yeah. United States, man.
Of America, man.
Come on, somebody.
Should we do English?
Somebody you can see over here, you can watch over there. Look, the way we look like, you can even understand that we are in United States, brothers and sisters.
United States of America.
You know, if we could be in Tanzania, you can hear even the way we sound. You know what I'm talking about. So we are here in Ohio, Columbus, ladies and gentlemen, and I'm here with my brother from another mother. He's a director, Alex Josek. So I'm glad to be on your show, brother. Thank you so much for just allowing me to come here. I don't take this for granted. God bless you so, so, so much.
Thank you so much, thank you so much. Mpenzi wa mtazamaji, ni mimi ripota wako wa Masanja Televisheni kutoka katika nchi ya Marekani.
You're welcome, bro.
Niko katika jiji la Columbus ndani ya state ya Ohio. Alex Josek, asante sana kwa kuangalia televisheni uipandayo, na tafadhali subscribe katika channel yetu hii ya Masanja Televisheni ili kwamba unapata vipindi mara tupatapo kuvirusha, na tufuatilie vile vile, tuko Instagram, vile vile tuko Facebook na Twitter. Mungu akubariki. Adios.
Masanja Television. We do gospel.